Waunguze kila aina ya matamanio ya maisha ubinafsi.
Start burning the self-promotion.
Waunguze kila aina ya kiburi cha kujionyesha kwamba wao ni viongozi wa juu.
Start burning issues of control and manipulation.
Waunguze kila aina ya kutawala na kuwamiliki na wengine.
And start igniting in us
Na anza kuwasha ndani mwetu sasa moto mpya, moto mpya.
a fresh fire. A fresh fire. Releasing a new passion for Jesus.
Achilia matamanio mapya ya kumpenda Yesu peke yake.
Talk to the Lord in your own words.
Ongea na Mungu sasa kwa maneno yako mwenyewe, fungua kinywa chako.
You know the areas that need to change in your life.
Unajua maeneo ambayo maishani mwako yanatakiwa yabadilishwe leo.
You know how you have been using your tongue.
Unajua jinsi gani ambapo umekuwa ukitumia ulimi wako ovyo.
Ask the Lord to burn the fear.
Mwambie Mungu aunguze ile hofu ndani yako ya kuwaogopa watu wanasema nini juu yako.
The fear of man. The fear of the future.
Kuogopa maisha yako ya baadaye yatakuwaje.
The fear of what people will say.
Hofu ya kuogopa watu wanasema nini juu yako.
Lord, release your fire.
Bwana, achilia moto wako.
Burn everything that is not from you.
Unguza kila kitu ambacho hakitoki kwako.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Talk to the Lord.
Ongea na Mungu, sali, omba, mtu wa Mungu, usinyamaze, omba, omba.
Talk to the Lord.
Oria basaka dara baba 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 baba. Oria basaka dara baba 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 baba. Iria basaka dara baba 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 baba. Shika rabasaka dara baba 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 baba.
Some of you are afraid of your children,
Wengine mnaogopa kwa sababu ya maisha ya watoto, mna hofu kwa ajili ya watoto wenu wanavyoishi na wanaongea mambo ya ovyo juu yenu.
and they run all over you. You're not doing them a favor.
Hamwatendee haki.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ask the Lord to forgive you.
Muombe Mungu akusamehe kwa jinsi mnavyowatendea watoto wenu wenyewe.
Because your duty is to raise them up in the ways of the Lord.
Jukumu lenu ni kuhakikisha watoto wenu wanamcha Mungu.
It's your house, you set the rules.
Nyumba yako lazima uweke utaratibu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana. Oria basaka dada baba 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 ya. Ika rabasiki ya baba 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 baba. Shondo robo bo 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 bo.
Prayer group leaders, you need to get serious with God
Nyinyi viongozi wa kundi la vikundi vya sala mnatakiwa muwe makini na Mungu mnayemwamini.
and start raising up sons and daughters
Na mwanze kuwalea watu, kuinua watu ambao watu wanaume kwa wanawake
to fulfill the purpose that God has for them.
ambao mwasaidie waweze kuinua, kuamsha karama zilizoko ndani yao kwa kusudi ya Mungu ndani yao, sio kuwazuia.
Thank you, Jesus. Oh, oh,
Kora basika dara baba baba. Ili basaka dara baba baba baba. Ika baba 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 baba. Shoko baba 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 baba.
Let the Spirit of God talk to you.
Ruhusu Roho wa Mungu akusemeshe, uisikie sauti yake anakuambia kitu.
Oh,
Oria basaka dara baba baba. Shika baba baba baba. Yo robo saka baba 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 baba.
Lord, we thank you.
Sikiliza.
We bless you.
Bwana, tunakushukuru, tunakubariki.
You are so good.
Wewe ni mwema sana.